Lakini Lazaro huyu akapatwa na ugonjwa, rafiki wa Yesu, alikuwa ameokoka na zaidi tu ya kuokoka alikuwa ni family friend kabisa wa Yesu, na alikuwa na dada zake Martha na Mariamu. Familia hii ilikuwa imepata upendeleo kwa maana ya kwamba Bwana Yesu katika uhai wake aliitembelea familia hii na akawa anakula wakati mwingine, anazungumza nao wakati mwingine, kwao akawa ni familia kidogo imeshibana na Yesu Kristo. Lakini familia hii ilikuwa na kaka mkubwa anaitwa Lazaro. Lazaro akapata ugonjwa. Ugonjwa huu wa Lazaro ukampelekea mauti. Kupata ugonjwa, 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 baadaye akafa. Lakini kabla hajafa, Mariamu alipeleka ujumbe au taarifa kwa Bwana Yesu. Yesu alikuwa upande mwingine au nchi nyingine au kitongoji kingine au kijiji kingine cha mbali. Ujumbe huu ukamfikia Yesu kwamba yule umpendaye Lazaro hawezi, ni mgonjwa sana. Kwa hiyo njoo ingalau muombee apone. Lakini cha ajabu Yesu hakwenda. Pamoja na kwamba amepelekewa ujumbe huo, rafiki yake ampendaye hawezi, lakini hakwenda. Baadaye wakatuma ujumbe mwingine tena kwamba amefariki, lakini bado hakwenda. Akasubiri wamezika. Amekaa kaburini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, Bwana Yesu akatokeza. Ametokeza kwenye kipindi mambo yashaharibika tayari. Fedheha ilishapatikana kwenye familia hii, na walikuwepo watu majirani, marafiki, watu wasiowapenda wakina Mariamu walifika wakawaambia, yako wapi sasa yule ambaye mlikuwa mnajidaidai, mnajidaidai, mnampokea, mnamkaribisha, hajawasaidia, amewatupa wakati wa shida yenu. Maneno haya yakawa yamewavunja moyo sana wakina Mariamu, na ukiangalia kibinadamu ni kweli kabisa kwamba hii familia imeachwa. Yule ambaye ni msaada walitegemea kwamba wakati wa dhiki yao atawasaidia, hakuwasaidia, wala uso wake haujaonekana. Baadaye Yesu akawaambia wanafunzi wake, twendeni kwa Lazaro, kwa sababu Lazaro amelala, tukamwamshe. Wanafunzi nao walikuwa hawaelewi, wakasema kama amelala ataamka tu, hakuna haja ya kwenda. Akasema amekufa. Kwa hiyo wakaamua kwenda kule ili kwamba wamwamshe Lazaro. Walipokuwa wameenda kule kwenda kumwamsha Lazaro, Biblia inasema Yesu alipofika tu akakutana na Mariamu. Mariamu akaanza kutoa malalamiko. Mariamu akamwambia, kama ungalikuwepo ndugu yangu asingekufa. Lakini sasa kwa kuchelewa kwako, kwa kutokuja kwako kumefanya ndugu yangu amefariki. Yesu akasisitiza akimwambia Mariamu, amini tu utauona utukufu wa Mungu. Amini tu utauona utukufu wa Mungu. Imani inaweza kuyafanya yasiyokuwepo yakawepo. Imani inaweza kubadilisha kila sura unayoiona haiwezekani ikawezekana. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 mstari wa kwanza, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo imani ni kuwa na hakika. Imani inakupa uhakika, sio kwa mambo unayoona kwa macho au kuyasikia kwa masikio yako, lakini hata yale ambayo huwezi kuyaona unaweza kuamini yakaja. Wakati mwingine unapo apply imani kwenye mazingira fulani fulani, kuna watu wanaweza kukucheka, wanaweza kukubeza, wanaweza kukashifu kwa sababu hawajui. Hilo lisikuvunje moyo kwamba eti kwa kusema kwao wanaweza kuzuia maji yasipite. Huwezi kuzuia maji kupita kwenye mkondo wake. Unaweza kuzuia sawa, ukaweka mawe, ukaweka magogo, lakini ili mradi mkondo wa maji, haya maji yakiongezeka yataongezeka, mwisho wa siku utashindwa kufunga, na siku yakiachiliwa yanaachiliwa kwa nguvu zote. Na ndivyo ilivyo imani. Imani inatenda kazi. Imani inaweza kubadilisha. Na ndio maana kuna historia ya imani, watu ambao walitumia imani. Kwa mfano, utaona kwenye kitabu hicho cha Matendo cha Waebrania ile sura ya 11, utaona kwa imani Musa akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona siwezi kujifurahisha kwa dhambi ya kitambo tu, ni bora nitoke nikaungane na watu wa kwetu. Unaona, kwa imani akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
Ni kwa imani. Na ukumbuke, ingekuwa ni leo, ni jambo la ajabu kamkuta mtu akayaacha maisha bora mazuri, yani kila kitu kipo, alafu akaondoka akaenda mahali pengine aanze upya au aanze kupambana upya. Watu watamcheka, watasema he, huyu naye imekuwaje? Imekuwaje? Kabisa pale alipokuwa pale kuna kila kitu, anakaa ikulu kwa Farao, kuna kila kitu, kuna chakula, akitaka kwenda mahala pote anaenda. Eti anaamua kuondoka aende kuanza upya, akaungane na watu ambao hawana chochote. Lakini Biblia inasema kwa imani akaamua kuondoka. Kwa nini ameamua kuondoka pale? Kwa sababu kuna vitu ameviona sivyo sawa, ameona siwezi kujifurahisha kwenye dhambi ya kitambo tu, ni bora niende niliko kusudi langu, ni bora niende mahali ambapo Mungu amenikusudia. Pakifika mahali kuchagua maisha ambayo Mungu anataka uyaishi, huhitaji kujadiliana na watu wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kupigiwa kula, huhitaji kusikiza sauti ya mtu. Watu husema na watu wanaweza kusema. Wewe beba kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako. Biblia inasema kwa imani akaamua kutoka. Kwa nini imetumika imani? Kwa sababu si rahisi, sio jambo la rahisi kuamua kuacha pizza uamue kwenda kulala njaa. Sio jambo rahisi kuamua kuacha usafiri upo ukatembee ukaanza kutembea kwa miguu. Si rahisi. Si rahisi uache heshima ya kuitwa familia ya Farao alafu kaende ukae kwa mahala fulani ambapo hakuna hata mwelekeo. Si rahisi, lakini kwa Mungu yote yanawezekana, kwake yeye aaminie. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Nataka nikutie moyo kwamba imani inaweza kuyageuza mambo, inaweza kubadilisha mambo. Huyu Musa angebaki kwa Farao, angeendelea kuwa mjukuu wa Farao, lakini kumbe Mungu alikuwa anamuona Farao kwamba ni kiongozi mkuu wa taifa la Israeli ambaye atawatoa Israeli kwenye mikono ya Wafilisti. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye atawatoa Israeli kwenye mikono ya Farao, atawatoa awapeleke kwenye nchi ya ahadi, lakini yuko kwa Farao. Iligharimu imani nje ndani yake ili atoke, ingawa anapapenda, lakini nitoke kwa ajili ya Bwana, nitoke hapa, hapanifai, ni pazuri sawa, lakini siko penyewe. Sio kila pazuri ni penyewe. Panaweza kuwa pazuri lakini si penyewe. Panaweza kuwa panapendeza lakini si penyewe. Panaweza kuwa pananawiri lakini si penyewe. Ni vizuri kujua ni wapi ni penyewe, alafu ingia pale. Utalipa gharama sawa, kwa maana hata pale ulipotoka kuna watu wamelipa gharama mpaka wakawa pale. Ni vizuri kulipa gharama pakwako ili kwamba utengeneze jina wewe na vizazi vyako. Leo hii tusingesema habari za Musa kama Musa asingeamua kutoka kwa Farao. Tusingesema habari za Musa, tusingeongelea kwa habari za wana wa Israeli kutolewa kwenye nchi ya utumwa, tusingeongelea upole wa Musa kwamba Musa alikuwa mpole kuliko watu wote duniani. Musa alikuwa anaupendeza uso, anaupendeza moyo wa Mungu. Musa alikuwa rafiki wa Mungu. Tusingeongea hayo. Kwa nini? Ilimgharimu Musa kutoka. Na wewe pia inamgharimu Mungu wewe utoke pale ili uende mahala kwa jina la Yesu. Na leo natangaza kwenye vifungo walivyokufunga navyo, leo naamuru katika jina la Yesu utoke na uende mahali kwa jina la Yesu. Na ukiamua kutoka, Mungu anakupa nguvu ya kwenda. Mungu anakupa nguvu ya kusogea. Leo ipo nguvu. Biblia inasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Yaani ndani ya Injili kuna uwezo, kuna nguvu ya kumfanya mtu atoke kwenye matope, kumfanya mtu atoke Cha